Somo letu sasa, jinsi tunavyolindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Jinsi tunavyolindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Watu wengi waliokolewa wangejua namna ambavyo tunalindwa na nguvu za Mungu, wasingebabaika na uchawi wala mapepo wala majini. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani kwa namna ya ajabu sana. Nakumbuka, nguvu za Mungu hazilinganishwi. Nguvu za Mungu zinaweza kutenda matendo makuu ya ajabu. Yeye hafananishwi. Mungu anasema katika Isaya sura ile ya 40 mstari ule wa 18, Mungu mahali hapa anasema hivi: basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mungu anasema tutamlinganisha na nani na kumfananisha na nani? Halinganishwi, hafananishwi. Isaya 40 mstari ule wa 25, Biblia mahali hapa inasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Huyu ni Mungu anauliza kwamba tutamlinganisha na nani apate kuwa sawa naye. Halinganishwi, uweza wake haulinganishwi, nguvu zake hazilinganishwi. Mungu huyu mwenye nguvu na uwezo wa ajabu huwa anatulinda kwa namna ya ajabu sana. Na watu wengi tungefahamu ulinzi wa Mungu, tusingekuwa na hofu na wala tusingeruhusu mashaka kwenye mioyo yetu. Na ni maombi yangu sasa kupitia somo hili, Bwana akupe roho ya ujasiri ya kuona kwamba unadharau uchawi na nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kuelewa, tukishamjua Mungu tukatubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kumfanya Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunalindwa na hizo nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na tunapozungumza hizo nguvu za Mungu, ndo zile nguvu zilizomfufua Yesu. Kifo na kaburi havikumweza. Ndo zile nguvu ambazo ziligawanya bahari ya Shamu. Ndo zile nguvu ambazo zilimfufua Lazaro aliyekuwa kaburini karibu siku 4. Ndo hizo nguvu tunazozungumza zilizomua Goliath. Ndo hizo nguvu ambazo tunazungumza kwamba tunalindwa na nguvu hizo kwa njia ya imani. Biblia inasema katika waraka ule wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Maandiko matakatifu yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lazima utambue hilo. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na hata hapo ulipo kuna ulinzi wa ajabu wa nguvu za Mungu zimekufunika, na wakati wote Bwana yuko nawe ili akuokoe, ili akupiganie. Watu wengi tunakosa baraka nyingi mno kwa kukosa kuwa watoto wa Mungu. Kitendo cha sisi kutokuwa watoto wa Mungu, kuna baraka nyingi sana ambazo tunapishana nazo, tunazikosa mbele za Mungu. Tukifanyika kuwa watoto wa Mungu, tunakuwa tumefanyika warithi wa mambo mengi sana mema ambayo Mungu ameyaahidi kwa watoto wake. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 7, Biblia inasema kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo tukishaokolewa, Biblia inasema bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tukishampokea Yesu tunakuwa watoto wa Mungu, na kwa sababu tunakuwa watoto wa Mungu tunakuwa warithi wa ahadi nyingi mbalimbali ambazo Mungu ameziahidi kwa watoto wake. Na moja ya ahadi ambayo tunaipata kwa sisi kuwa watoto wa Mungu Ni ulinzi wa kipekee kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tunalindwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya imani, tunalindwa na nguvu zake. Na huu ndio urithi wa kila mtoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunakuwa hatuna haja tena ya kutafuta ulinzi kwa kuvaa suhirizi au kwa kuchanja chale au kutoa kafara kwa mizimu ya mababu au si kwenda kufagilia makaburi au sijui kuweka matunguli kwenye nyumba zetu na kuchimbia pembe za kishirikina chini ya udongo kwenye viwanja vyetu vya nyumba au kwenye nyumba zetu au maeneo yetu ya biashara. Hatuna sababu ya kutumainia tena vitu vya kiganga, kwa sababu Mungu mwenyewe anatulinda kwa njia ya imani, kwa nguvu zake. Sasa kila aliye mtoto wa Mungu lazima atambue jambo hili. Ukishafanyika mtoto wa Mungu, Mungu anakuwa kwako. Namba moja, Mungu ni sitara au maficho yetu. Mungu ni sitara au maficho yetu. Neno sitara maana yake anatuhifadhi, anatuficha. Mungu wakati wote anawaficha watoto wake, anawaficha na mabaya, anawaficha kinyume na nguvu za giza. Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya 119 mstari wa 114, maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: ndiwe sitara yangu na ngao yangu, neno lako nimelingojea. Mungu ni sitara yetu, Mungu ni ngao yetu, sisi tunamtumaini yeye. Kwa hiyo adui zetu wanapotutafuta ili watudhuru au kutuua, Mungu ana uwezo wa kutuficha wasituone. Huu ni urithi wetu. Tunahitajika tu sisi kumkimbilia yeye na kuliamini jina la Yesu. Wewe ambaye unamwamini Yesu, tambua jambo hili, Mungu ni sitara yako. Huna sababu ya kuogopa mapepo wala majini wala madhabahu za ukoo. Kwa yote yanayokuzunguka, mkimbilie Bwana, maana Mungu kwetu sisi tunaomwamini ni tumaini, ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Biblia inasema katika Zaburi, yeye Mungu anatuficha na kutuhifadhi wakati wote. Yeye Mungu anakuwa ni kimbilio letu. Tutasoma Zaburi sura ile ya 143 mstari ule wa 9. Zaburi sura ya 143 mstari wa 9, Biblia inasema, E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche. Haleluya. Umezungukwa na maadui. Maadui inaweza kuwa ni huo ugonjwa, maadui inaweza kuwa ni roho za laana, roho za kukataliwa. Maadui wanaweza kuwa ni hali unayopitia. Mkimbilie Bwana, atakuficha. Hawatakuweza wachawi, hawatakuweza mapepo, hatakuweza. Bwana anapokuficha hakuna anayeweza kukaribia maficho ambayo Bwana amekuficha. Mkimbilie Bwana afiche ndoa yako ili isiharibiwe. Mkimbilie Bwana afiche biashara yako, afiche maisha yako, afiche watoto wako ili wasiharibiwe na Mwarabu. Na yeye ni mwaminifu, anatuficha kwa damu yake thamani katika jina la Yesu. Hatuna haja kabisa ya kuogopa tunapozungukwa na maadui. Hatuna haja ya kuogopa tunapozungukwa na mapepo na nguvu za giza, tunapozungukwa na hofu. Hatuna sababu kabisa ya kubabaika na kuogopa, kwa sababu Bwana anaweza akatuficha kinyume na wachawi, wachawi wasituone. Bwana akikuficha, nataka nikueleze, wachawi wakija kutafuta nyumbani kwako hawaioni nyumba wala hawakuoni wewe, wataona maji mengi mahali pale. Kwa nini? Yesu ni maji ya uzima. Watu wanashangaa, mbona tukipita hapa mchana huwa kuna nyumba, sasa tunaona maji, kwa sababu ni maji ya uzima. Au wakija wanaona kuna limwamba likubwa liko mahali pale, lijiwe likubwa limwamba. Kwa nini? Yesu yeye ni mwamba.
Au wanaweza kafika kuona kuna simba amesimama kwenye uwanja wako, wasione nyumba, wasikuone wewe. Kwa nini? Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Haleluya! Au wanaweza wakafika wakaona tu moto unawaka mahali hapo. Kwa nini? Mungu wetu ni moto ulao. Au wanaweza wakafika wakaona tu kuna mti mkubwa umesimama eneo lako la nyumba. Kwa nini? Yesu ni mti wa uzima. Haleluya! Au wanaweza wakafika wasione kitu kabisa, Bwana akawapiga upofu wasione lolote, kama ilivyokuwa wakati ule wa Sodoma na Gomora, wakati wa Lutu, wale watu walipokuwa wanatafuta wale malaika, Bwana akawapiga upofu, wakaanza kutafuta mlango mpaka asubuhi hawakuona. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuficha. Mwamini Mungu, amini uweza wake, amini nguvu za Mungu. Huna sababu ya kuogopa uchawi tena, huna sababu ya kuogopa majini tena, maana anayemwamini Mungu, Biblia inasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi unaweza kufanya kazi kwako wala kwa watoto wako, huwezi kurogwa. Amini ukuu na uwezo wa Mungu. Uchawi kwa mtu wa Mungu ni takataka, si chochote. Majini kwa mtu wa Mungu ni takataka, si chochote, maana amefichwa katika uweza na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Namba 2, Mungu ni ukuta wa moto unaotuzunguka. Ni muhimu kuelewa, mtoto wetu wa Mungu anazungukwa na ukuta wa moto na Mungu mwenyewe, kama walivyokuwa wana Israeli waliokaa Yerusalemu, ndivyo ilivyo kwa kila mtoto wa Mungu, amezungukwa na ukuta wa moto. Biblia inasema katika Zekaria sura ile ya 2, tutasoma mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Biblia mahali hapa inasema hivi: naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakatiliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Haleluya! Mahali hapa Mungu anawaeleza watu hawa. Mstari wa 4 anasema, naye akamwambia, piga mbio, kamwambia kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu. Yaani Mungu anamweleza kwamba piga mbio akawaeleze watu kwamba Yerusalemu itakaliwa na watu, na yeye Bwana atauzunguka Yerusalemu na ukuta wa moto, hakuna maadui watakaoweza kuingia na kuwadhuru. Mungu aliyeweza kuahidi kuwazunguka watu walioko Yerusalemu kwa ukuta wa moto, ndo huyo huyo unayemwamini wewe anaweza kuzunguka na ukuta wa moto, anaweza kuzunguka biashara yako na ukuta wa moto, anaweza kuzunguka maisha yako na ukuta wa moto. Ni swala tu la wewe kumwamini Mungu kwa njia ya imani, kuamini uwezo wake. Kumbuka Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Yale aliyoyafanya kwa wazee wetu, yani watu wote walioandikwa kwenye maandiko, anaweza kufanya kwako vile vile hata sasa. Muamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupaswi kutishwa na vitisho vya shetani kwamba atatuua, atapita wapi? Maana tumezungukwa na ukuta wa moto. Hupaswi kutishwa na wachawi kwamba watakuroga, wataroga watoto wako. Watapita wapi? Maana umezungukwa na ukuta wa moto. Namba 3 na mwisho, Mungu wetu ni kimbilio. Unajua nyakati zile za Biblia kulikuwa na miji ya makimbilio, na muuaji ilipaswa naye auawe, lakini pale ambapo ameua bila kukusudia na akafanikiwa kukimbia na akaingia kwenye mji mmoja wapo wa makimbilio, ilikuwa ndo basi tena hawezi kuuawa tena. Mambo haya yalikuwa ni kivuli tu cha mwili ambao ni Kristo. Kwa Kwamba Mungu atakuja kuwa ni Mungu wa makimbilio kwa watu wenye shida, kwa watu wenye mahitaji, kwa watu wanaomhitaji Mungu. Kwamba Mungu yeye ni kimbilio. Ilitabiriwa mapema sana kwamba atakuwa kimbilio kwa watoto wote wa Mungu. Ndivyo ilivyo hata sasa. Tukipata shida yoyote, wa kumkimbilia ni Mungu. Ndoa yetu imepata shida, mkimbilie Mungu. Kazini umepata shida, mkimbilie Mungu, kamlilie Mungu. Wako watu ambao yeye akipata shida anakimbilia kwa mume wake, anakimbilia kwa mke, anakimbilia kwa wazazi, anaenda kulia kwa wanadamu, kwa marafiki zake. Sawa, unaweza kuelezea, lakini wao ni wanadamu tu. Kwanza Mungu, mkimbilie yeye kwa njia ya maombi, mwite yeye, mlilie yeye, hata ikibidi kufunga na kuomba, liite jina lake. Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya 46 mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya! Lazima utambue kwetu sisi Mungu ni kimbilio na nguvu. Unapitia hali gani saizi? Mkimbilie Mungu. Je, ndoa yako ina amani? Mkimbilie Mungu, kuna msaada. Je, huna kazi? Mkimbilie Mungu, kuna msaada, unaonekana tele wakati wa shida. Je, unaumwa, uko kitandani? Mkimbilie Yesu, kuna msaada tele, anaenda kukuinua na kukuponya kwa jina la Yesu. Je, unaumwa ukimwi, kansa, vidonda vya tumbo, tumbo la mama? Je, huna mtoto? Mkimbilie Yesu, yeye ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso, wakati wa shida. Kwa mazingira yote ambayo unayapitia, msaada uko kwa Yesu. Muamini Yesu, hakuna gumu la kumshinda yeye. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza, na akiamua kukuponya hakuna anayeweza kuzuia. Akiamua kukuinua hakuna anayeweza kuzuia. Yesu akisema uolewe hakuna anayeweza kuzuia. Yesu akisema ndoa yako iwe na amani hakuna anayeweza kuzuia. Kile ambacho unataka Yesu atende, akiamua kutenda, watesi wako hawezi kuzuia. Muamini yeye, mkimbie yeye. Sasa anasema kwenye Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 13, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, nani awezaye kuizuia? Mungu anauliza, yeye atatenda kazi, nani awezaye kuzuia? Mungu anataka ndoa yako iwe na amani, nani anaweza kuzuia hilo? Je, ni pepo wa farakano? Je, ni hao mawifi? Hakuna. Mungu anataka kuinue, akubariki, nani anaweza kuzuia kusudi la Mungu? Je, ni wachawi? Je, ni hiyo madhabahu ya ukoo? Je, ni roho za laana, roho za madeni? Hakuna anayeweza kuzuia. Muamini Mungu, mtumaini yeye. Hata kama ifika mahali ulikata tamaa, wanadamu walikukatia tamaa, kumbuka yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana mbele za Mungu. Yeye ni mwenye nguvu na uweza, mtumaini yeye. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Huna sababu ya kubabaika na uchawi wala mapepo wala majini. Eti unahama mtaa, oh nitarogwa. Wanatakiwa wao ndio wahame, wachawi ndio wakimbie wao, sio wewe. Uko ndani ya Kristo, umefichwa. Lakini ili ulinzi wa Mungu uwe na nguvu kwetu, ni lazima uhusiano wetu na Mungu uwe hai. Ni lazima tuishi maisha ya utakatifu. Mungu hana ushirika na dhambi. Anakupenda sana wewe, anachukia dhambi, anachukia tu yale matendo ya dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi, kama ilivyo benki hazina ushirika na watu maskini, mabenki yana ushirika na matajiri. Ndivyo alivyo Mungu, hana ushirika na dhambi. Sio kwamba anachukia wenye dhambi. Mungu anachukia dhambi. Mtu anapomgeukia yeye, Mungu anamsamehe, maana Mungu hahesabu maovu. Na ukirejea kwa Bwana, uhusiano wako na Mungu unatengenezwa. Hakuna namna nyingine ya mwanadamu kutengeneza mahusiano yake na Mungu, ni mpaka atubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Hiyo ndio njia pekee ya kurekebisha mahusiano na Mungu.
Kutubu dhambi, iwe ni uzinzi, ulevi, uasherati, kiburi, masengenyo, chuki, usagaji, ushoga, iwe ni uongo, ni hasira, dhambi za kila namna. Kuwa tayari kurejea kwa Bwana na kumwambia Bwana, ninatubu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Yeye anasamehe na kurehemu, na tunapokea wokovu kwa imani. Na tunapotubu namna hii kwa kumaanisha, akisha tusamehe tunakuwa wa kwake, na tunapokuwa wa kwake yeye anatupigania. Ameahidi kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Mungu wangu akubariki sana. Tembea katika ujumbe huu, tembea katika neno hili, na wakati wote simama kwa neno hili, na ulinzi wa Mungu uwe juu yako uingiapo utokapo, unapoenda kazini, Bwana kufunike. Hata maadui zako wafanyike maadui zake, hata wanaojaribu ili ufukuzwe kazi, ulinzi wa Bwana uwe nawe, hutafukuzwa kazi. Hata wanaojaribu ndoa yako ivunjike, hawataweza, maana mkono wa Bwana uko pamoja nawe ili kukuokoa. Watakuja kwa njia moja, lakini watatawanywa mbele yako kwa njia saba. Wewe ni mshindi katika Kristo. Vita yote ambayo iko mbele yako si yako, hiyo vita ni ya Bwana, na yeye ni mwaminifu. Yeye atakuokoa na mikono yao yenye kutisha katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Eusebio Liheta. Tuonane kwenye kipindi kinachofuata, na vipindi vinajulikana kama Usiogope, Amini Tu.